Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi tunamshukuru tena Mungu katika siku nyingine tena aliyotupa kuwa na ibada hii ya Morning Glory, ambapo tutakwenda tena kulisikia neno letu la leo kutoka katika madhabahu hii ya VCCT. Kama ambavyo Mungu ameendelea kutuhudumia kila siku, tunaamini pia leo Bwana atakwenda kutuhudumia. Basi kabla ya kuendelea nikaombe, halafu tutakwenda kulisoma neno na tutaendelea na neno letu la leo. Baba, asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako uliye mtakatifu. Umetupa tena heshima siku nyingine na wakati mwingine kukufanyia wewe ibada. Tunanyenyekea kwako Bwana tukitazamia kusikia lile ambalo Mungu unataka kusema na maisha yetu, unataka kusema na maisha ya mtu wako fulani. Asante kwa kuwa Bwana utakwenda kunena, utakwenda kusema nasi, utakwenda kutufunulia siri zako, na utakwenda Bwana kuyafunua yale ambayo Mungu umekusudia kuyafunua kwetu, ili tukapate kutembea katika kusudi lako. Nami najinyenyekesha kwako Bwana napohudumu mbele za watu wako na mbele zako Bwana, ukapate kunitumia kama chombo chako kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu sana jinsi ambavyo ameendelea kuonekana, na hasa katika mwezi huu ambao tumekwisha kuanza, mwezi huu wa 8. Leo ikiwa ni tarehe yetu ya 4 ya mwezi huu, tumemshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo tayari katika hizi za kwanza Mungu tumemwona tayari akiwa pamoja nasi. Na katika mwezi huu kama ambavyo imekwisha kuletwa kwetu kwamba ni mwezi kwa Kiingereza unaitwa wa Go, au Kiswahili nenda, na uende wapi? Kwenda kuihubiri Injili. Namshukuru Mungu sana, na katika mafundisho ambayo tumeanza katika wiki hii toka siku ile ya Jumanne ilipokuwa tarehe 1 mpaka leo tunapoendelea katika yale ambayo tumekuwa tukijifunza, na Mungu amenipa heshima sana kuweza kusimama katika wiki ya kwanza katika ibada zetu za Morning Glory, na somo ambalo tumekuwa nalo toka siku ya Jumanne tarehe ile 1 ni kwa habari ya je, unayo nguvu na mamlaka ya kuhubiri Injili? Ndio somo ambalo tumekuwa tukiliangalia, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumeangalia toka siku ile ya Jumanne, Jumatano na jana siku ya Alhamis pia tulikuwa tunaangalia jinsi gani ambavyo tunapaswa kutembea katika nguvu na mamlaka inapokuja kwa habari ya kuhubiri Injili. Tumeongea pia toka siku ile ya Jumanne jinsi gani ambavyo Injili ni kitu cha muhimu kuliko vyote katika maisha ya mwanadamu, na sisi ndio wito mkuu ambao tumepewa na Kristo Yesu na neno ambalo limetupa kwa habari ya kuihubiri Injili. Na tuendelea pia kuangalia katika kipengele kingine ambacho kwenda kukiangalia leo, vitu hasa ambavyo vinaweza vikaongeza hamasa au nguvu ya kuhubiri Injili. Jana tulikuwa tunaangalia vitu ambavyo vinaweza vikaondoa au vikapunguza ile nguvu au mamlaka tulionayo kwa habari ya kuhubiri Injili. Na leo tutakwenda kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vichocheo vya kuweza kuipokea nguvu au kuweza kuiona nguvu ya Mungu katika maisha yetu au kuweza kuweka hamasa zaidi ndani yetu kwa habari ya kuihubiri Injili. Tutakwenda kusoma maandiko ambayo tuliyasoma jana katika sura ya 10 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Kama Biblia yako, tuende kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Nitasoma kuanzia ule mstari, au nitasoma tu mstari mmoja tu kwa sababu ya muda, mstari mmoja tu wa 19 wa kitabu cha Injili ya Luka. Ukiwa na muda unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka huu mstari wa 19 na kuendelea kupata muktadha wa habari hii. Mstari wa 19, maandiko yanasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Na hilo ndio neno la Bwana kwetu, lipokee kwa kusema amen. Tumekwisha kuomba, na katika mambo ambayo kadha ambayo tumekuwa tukiangalia, mojawapo tumekuwa tukitoa mfano sana kwa habari ya hao watu 70 ambao Yesu anawatuma kwenda kuihubiri Injili. Na anapowatuma kwa habari ya kuhubiri Injili, cha kwanza ambacho tunakiona ni kwamba anaachilia mamlaka, weza na nguvu juu yao kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili. Na ndiyo maana hata anapowatuma, cha kwanza anachowaambia, anasema mnapokwenda msichukue vitu. Kusoma kuanzia mstari ule wa 4, anasema msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani. Anaambia msibebe kitu chochote. Katika namna hali ya kawaida, ukiona kwenda katika ugeni, katika jinsi ambavyo walikuwa anawatuma ni sehemu ambazo ni mpya kwao, walikuwa wanabeba vitu vya kufanyika kama akiba, ikiwemo chakula, ikiwemo fimbo kwa ajili ya kujihami kama kuna chochote. Anasema chochote kile msibebe. Kwa maana nyingine anataka kuwafundisha kwamba mnapokwenda katika safari inavyokuja kwa habari ya Injili, sio peke yenu Mnakwenda pamoja na mimi. Ndio maana anawaambia msibebe chochote, ili wasije wakaweka tumaini katika jambo lolote ile. Tumaini lao lote liwe katika Kristo Yesu ambaye amewaagiza, ambao amewatuma kwa habari ya kwenda kuhubiri Injili. Na hata sisi ndicho ambacho tunapaswa kukumbuka tunapokuwa tukifanya kazi ya Mungu, tunapokuwa tukihubiri, tukumbuke kwamba wakati wote Yesu yuko pamoja nasi. Naye ametamka hata katika neno lake kwamba yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari, hata tuacha daima, na hasa tunapokuwa katika kuifanya kazi yake, na hasa kwa habari ya kuihubiri Injili, kazi ambayo tunakumbushana hasa katika mwezi huu kwamba hakika imetupasa, na si kujifunza tu, lakini kwenda na kuifanyia kazi, kufanya kwa vitendo, kuambia wengine habari njema za Yesu Kristo. Na hata kama ulikuwa hujafanya mpaka leo, nikutie moyo kwamba katika mwezi huu ambapo tunahamasisha, tunakumbushana kwa habari ya kuhubiri Injili, hebu nenda ongea na mtu fulani, mkumbushe mtu fulani, nena na mtu fulani kwa habari za Yesu Kristo, kwa habari za wokovu, kwa habari za ukombozi. Lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba leo tutakuwa zaidi tukiangalia vitu ambavyo vinaweza vikachochea ile hamasa, vikachochea sisi kuweza kuiona ile nguvu na mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani ya maisha yetu. Hawa watu anapowatuma Yesu Kristo, ambalo ni jambo la kwanza nakwambia, pointi ya kwanza, anapowatuma Yesu Kristo anawaambia wakienda wakawaambie nini watu. Cha kwanza ambacho ameweka ndani yao, ameweka neno ndani yao, kwamba wakifika kule wawaambie watu neno. Jambo la kwanza, pointi ya kwanza, vitu ambavyo vinaweza vikainua hamasa zaidi ya kuendelea kuona mamlaka na nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yetu ni kwa habari ya neno la Mungu. Jambo, pointi ya kwanza kabisa ni neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo limejaa uweza, limejaa mamlaka, limejaa nguvu. Na ndio neno pia ambalo linatukumbusha kwamba tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu, tumepewa uweza kokote ambako tunakwenda, tujue kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Yako maandiko kadha wa kadha ambayo yanatukumbusha kwamba Mungu yuko pamoja nasi, kwamba Mungu hatatuacha, Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi tunapoifanya kazi yake. Ndio maana hata Joshua anapoitwa, ukienda kusoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 9, anasema usiogope wala usifadhaike. Anasema mimi niko pamoja nawe, nitatembea pamoja nawe. Anapomuita anampa kazi Yoshua, anamhakikishia kwamba pia kwamba niko pamoja na wewe. Siku zote Mungu anapokupa wajibu fulani, anapokupa kazi fulani, anapokupa wito fulani, anapokupa kazi fulani ya kufanya, jambo la kwanza la kukumbuka na kuwa na hakika nalo kwa 100% ni kwamba yuko pamoja na wewe. Kama binadamu unaweza kumpa mtu kitu fulani akifanya, afu bahati mbaya sana unaweza ukasahau hata kuendelea kukifuatilia na kuendelea au kuangalia hali gani, jinsi gani ile kazi ambayo umempatia mtu fulani aifanye anaendeleaje. Lakini sio kwa Mungu wetu. Anapokuagiza, anapokutuma kufanya kitu chochote, kumbuka kwamba yuko pamoja na wewe. Kwa jambo la kwanza la kuweza kutukumbusha, la kuweza kutupa hamasa kwamba tunayo nguvu na mamlaka ni neno la Mungu lenyewe. Na hata katika mstari ambao tumeusoma leo huwa Luka sura ya 10 mstari wa 19 unaosema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. By itself inaweza ikatutia hamasa na kujaribu kutuonyesha jinsi gani ambavyo iko mamlaka, iko nguvu ya kuweza kuihubiri Injili ya Yesu Kristo. Kwa jambo la kwanza kuweza kutupa hamasa, kuweza kuiona nguvu na kuweza kuona mamlaka iliyoko ndani yetu ni neno la Mungu lenyewe. Nitakwenda kwa haraka haraka. Pointi ya pili ambayo inaweza ikatuongezea hamasa ndani yetu ni kwa habari ya upendo kwa watu. Na upendo hapa tunaongelea upendo wa kimungu. Yesu anakuja na kufa pale msalabani, kilichokuwa kinamsukuma ilikuwa ni upendo. Anasema katika mstari ambao tunaupenda sana, Yohana 3:16, maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini. Kilichokuwa kimemsukuma hata Mungu kuweza kumtoa mwanae wa pekee ilikuwa ni upendo alio nao juu ya mwanadamu. Na kilichomfanya Yesu kuweza kuvumilia mateso yote, kuweza kuvumilia vyote ambavyo alipitwa mpaka akakubali kwenda pale msalabani, ilikuwa ni upendo aliokuwa nao juu ya mwanadamu. Kitu kingine ambacho kitatusaidia sana kutuwezesha kuendelea kuifanya kazi ya Mungu hata pale ambapo mazingira huyu yamkini sio mazuri sana, hata pale ambapo kuna namna fulani ya kukatisha tamaa, ni ule upendo ulioko ndani yetu. Kama tunawapenda watu, hata pale ambapo tutakuwa hatujisikii, bado tutafanya kitu fulani kwa ajili yao. Kama kweli nawapenda watu ambao Mungu amewaumba, hata pale ambapo sijisikii kuhubiri Injili, nikimwona kuna mtu fulani ambaye namuona kwamba huyu anahitaji Yesu Kristo, upendo ndio utakaonisukuma kuweza kumwambia mtu huyu habari za Yesu Kristo. Ukisoma hata katika maandiko sehemu fulani unakuta Yesu alikuwa hata sehemu fulani anasema kwamba amechoka, lakini alipowaona makutano, nakumbuka kama sikosea ni Mathayo sura ile ya 14, anasema alipowaona makutano, ingawa alikuwa amechoka, akaendelea bado kuhubiri. Mstari wa 13, Anasema naye Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika mashua akaenda mahali pasipo watu faragani, na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yeye alikuwa amekwenda faragani. Kwa faragani alikuwa amekwenda faraga, ameenda sehemu ambayo ni binafsi, akakae peke yake. Huyu yamkini alikuwa amechoka, huko kuna vitu vyake binafsi ambavyo alikuwa anataka kuvifanya. Mstari wa 14, Mathayo sura ya 14, anasema Yesu akatoka akaona mkutano mkuu akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao na akaanza kuwahudumia. Amechoka, alikuwa anahitaji muda wa kuwa na faragha, lakini kwa sababu ameona watu, makutano amemfuata, ameamua kusimamisha ratiba zake zote alizokuwa nazo. Ina maana, kwa maana nyingine, ule upendo uliokuwa ndani yake ukaweka tena hamasa kuendelea kuifanya kazi aliyokuwa ametumwa. Nasi vitu vya kuweza kuweka hamasa kuendelea kuifanya kazi ya Mungu, kuendelea kuhubiri, kuendelea kuwafikia watu kwa habari za Yesu Kristo ni upendo utakaokuwa ndani yetu, ambao hatutataka tumuone hata mmoja akipotea, sawasawa na ambavyo Mungu hataki kumuona hata mmoja akipotea katika dhambi, sawasawa na maandiko jinsi ambavyo yanatamka. Upendo ndio utakaotufanya tuendelee kutaka kutumika. Yesu anaingia hata Jerusalem, katika karibu injili zote zimeandika, alipouona mji anasema Jerusalem akaulilia. Kilichomfanya aliye Yesu anapouona mji, anapoiona Jerusalem, ni kuona jinsi gani ambavyo walikuwa hawajui kinachoendelea, hawajui kwa habari ya ufalme wa Mungu. Anaona, anawahurumia, anawalilia, moyo wake unauma. Tukiwa na upendo kwa watu, tukiwa na shauku kwa ajili ya kuona watu wakiokoka, watu wakija kwa Yesu Kristo, itakuwa ni hamasa ya sisi kuendelea kuwaleta watu wengine kwa Yesu Kristo. Itakuwa kuendelea kuweka nguvu ya sisi kuendelea kuwafikia watu wengine kwa habari za Yesu Kristo. Lakini jambo lingine la kuendelea kuweka hamasa au kuendelea kuona nguvu za kuendelea kuihubiri Injili ni kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu ndio kati ya vitu ambavyo huwa vinaendelea kuweka hamasa ndani yetu. Na ndio maana kama kuna kitu ambacho tunakihitaji katika maisha ya mwamini, hasa kwa habari ya huduma na kutumika, na specifically kwa habari ya kuhubiri Injili, cha kwanza kabisa ambacho tunakihitaji ni kwa habari ya Roho Mtakatifu akapate kuwa ndani yetu. Ndio maana hata katika mistari ambayo nimeisoma, nilisoma siku ile ya Jumanne, tukasoma na siku ya Jumatano katika ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, tukarukia pale wa 8, inaelezea jinsi gani Yesu alivyokuwa anasema pamoja nao na anawaambia kwamba msitoke Jerusalem, subirini kwanza ahadi ya Baba. Na anasema mstari ule wa 8 kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Jerusalem, katika Uyahudi wote, katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Na anawaambia kwamba watakuwa mashahidi watakapokuwa wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio atakayewapa to move na kutembea sehemu yoyote, kuendelea kuihubiri Injili Kristo ya Yesu Kristo, hata pale ambapo katika namna yao ya kawaida wasingaliweza, ile nguvu iliyoko ndani yao ndio inayowafanya waendelee pia kuhudumu na kuendelea kutumika. Kama kuna kitu ambacho tunakihitaji kwa habari ya kutembea, kwa habari ya nguvu na mamlaka ya kuihubiri Injili, tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Ukiangalia hata wale wanafunzi jinsi ambavyo walikuwa wanaenenda, wanakwenda wakati mwingine wanakamatwa, wanapigwa. Kasome hata ile sura ya 5 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Mitume wamekamatwa, wamekwenda, wamewekwa gerezani. Malaika anakuja analifungua gereza, wanatoka. Malaika anawaambia nendeni tena katika hekalu mkaanze kuhubiri. Wakaenda katika hekalu tena wakaanza kuhubiri habari za ufalme wa Mungu tena. Wametoka kukamatwa, wametoka kupigwa, na baadaye hata wanasema wanakuja wakapigwa. Wanasema walivyopigwa wakatoka mbele ya makutano kwa furaha, wakifurahi. Katika namna ya kawaida ilikuwa sio jambo la kufurahi mtu kuweza kupigwa. Ambacho kinamfanya aweze kusikia kufurahi hata katikati ya adha ya kuihubiri Injili ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yao, naye ndiye anayewatia nguvu, naye ndiye anayewawezesha. Wanaona Stefano pale anapigwa kwa mawe, sura ile ya 7, Stefano anakufa, wao wanasimama, wanaendelea, akina Filipo na mitume wengine na wanafunzi wengine wa Yesu Kristo wanaendelea kuihubiri habari ya Yesu Kristo. Wanafika wengine wanaonewa, Paulo anasimama wakati akiwa ni Sauli, analiua kanisa, analiudhi kanisa, anaua wateule wa Mungu, anawaua, kanisa linateswa. Hawasimami wala hawaachi wala hawakatishwi tamaa kwa habari ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Wanaendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yao. Lakini kama sio Roho Mtakatifu kuwa ndani yao, wasingaliweza. Wakati mwingine mtu akikatishwa tamaa mara moja tu, akiambiwa wewe sio kitu, au akaenda sehemu fulani akakutana na adha fulani, akakutana na changamoto fulani kwa habari ya kuhubiri Injili, mtu mwingine hata anaweza akaacha kabisa. Amekwenda sehemu fulani, amekwenda amekatishwa tamaa, amevunjwa moyo. Nakumbuka kuna wakati fulani kuna mtu fulani alikwenda kuhubiri sehemu fulani. Alipokwenda kuhubiri katika eneo lile, akakuta mazingira yalikuwa ni magumu sana. Akakuta ilikuwa ni mazingira magumu sana. Na kwa sababu moja au nyingine, Na mambo mengine ya Mungu yanakuwa ni magumu kuweza kuelewa. Huyu mtu akaendelea kuwepo katika mazingira yale, na katika mazingira yale magumu yaliyokuwa hayawezi, ilikuwa kuna ushirikina wa ajabu sana. Siku moja huyu mtu akaamka akakuta kuna mambo ambayo yametokea katika mwili wake mwenyewe, akakuta jicho lake moja halifanyi kazi vizuri. Alikuwa amelala vizuri na ameamka asubuhi anakuta jicho moja ghafla halifanyi kazi vizuri. Huyu mtu kwa sababu moja nyingine akakimbia akaondoka katika kile kijiji kwa sababu amekutana na adha ambayo ni ngumu. Ambacho nataka kusema sasa hapa, kuna mtu mwingine amesikia habari hiyo kwamba kuna mtu ameenda pale na kuna moja mbili tatu ambayo yamemtokea. Mtu mwingine ndio akawa kama amehamasika zaidi, anasema hilo ndio sehemu sasa ya kwenda, hiyo ndio sehemu sasa ya kwenda. Yesu ndipo anapotakiwa eneo kama hilo. Wakasikia habari za Yesu Kristo, na kweli kuna mtumishi mmoja wa Mungu mwingine akaondoka akaenda katika eneo hilo hilo, na Mungu akajidhihirisha katika namna ya ajabu, akaonekana. Ni kitu gani ambacho kinaweza kumsukuma mtu kama huyo katika mazingira kama hayo, ambao tena kuna ushuhuda ambao sio mzuri sana kwamba kuna mtu amekwenda kwa ajili ya kazi ya Mungu kikamtokea kitu kama hiki ambacho sio kizuri? Mtu mwingine angaliweza wakati mwingine kuogopa na kusema oh, haitawezekana, ilikuwaje kwa huyu mtu, ilikuwaje kwa huyu mtu. Mtu mwingine asingeweza kuhamasika na kusema kwamba anakwenda katika eneo kama hilo hilo, lakini kwa sababu kulikuwa kuna nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna mtu anahamasika, anasema nataka kwenda eneo kama hilo, na kweli Mungu akaenda akajidhihirisha kupitia huduma na utumishi aliokuwa anafanya. Na ndicho kilichokuwa katika kanisa la kwanza. Nguvu waliokuwa wanatembea nayo ilikuwa ni kwa habari ya Roho Mtakatifu, pamoja na kukatishwa tamaa kote ambako kulikuwa kunaonekana, nguvu ya Roho Mtakatifu ndio ilikuwa wakati wote inawasukuma kuendelea kuifanya kazi ya Bwana. Wakati wote unaposikia kuchoka kwa habari ya huduma na utumishi, pima kiwango cha Roho Mtakatifu ndani yako, ambacho napenda kuhakikisha wakati wote utakaposikia uvivu fulani kwa habari ya kuendelea mbele na safari, kwa habari ya kuendelea mbele na wito fulani, kwa habari ya kuendelea mbele na utumishi fulani ambao Mungu ameweka ndani yako, na hasa hapa tunapoongelea kwa habari ya kuhubiri Injili, usikii tena msukumo, usikii tena nguvu za kuhubiri Injili, hebu pima kiwango cha Roho Mtakatifu ndani yako. Mara nyingi sana utagundua pale ambapo unasikia kuchoka fulani, unasikia kuvunjwa moyo fulani, unasikia kama kurudi nyuma kidogo kwa habari ya huduma na utumishi ambao unafanya, utagundua kwamba nguvu pia za Roho Mtakatifu ndani yako zimepungua. Kwa kama kuna kitu ambacho nakihitaji ni kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu ambaye ndio huwasha moto wa Injili ndani ya maisha yetu. Pointi nyingine, vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kuongeza hamasa au nguvu ya kuhubiri Injili ni kwa habari ya mtazamo au lens ya kimungu ndani yetu. Kuwa na mtazamo au kuwa na lens ya kimungu ndani yetu. Jinsi ya kibinadamu, kuna jinsi ambavyo huwa tunayatazama na kuyaangalia mambo. Unaweza ukaangalia jambo fulani ukalifanyia tathmini na ukalikupitia kulitazama na kulichanganua, ukaweza kulifanyia maamuzi fulani kwamba jambo hili liko katika jinsi, liko katika jinsi. Kuna mambo ambayo yanaweza kufanyika katika mwilini, lakini kuna mambo mengine ambayo yanapaswa kufanyika kwa jinsi ya rohoni. Nisema hata siku ya Jumanne na Jumatano kwamba kuna mambo ambayo ni ya mwilini tutayafanya katika mwilini, na kuna mambo ambayo ni ya rohoni na hayo tutayafanya katika jinsi ya rohoni. Sasa katika Injili, kumbuka ni kitu ambacho unapaswa kuitazama katika lenzi ya kimungu. Kwa nini? Kwa sababu kazi unayoifanya wakati mwingine, hasa unapoongea kwa habari ya kuhubiri Injili, wakati mwingine huoni matokeo pale pale ya moja kwa moja. Huoni pale pale, sio sawa na ambavyo mtu anakwenda anafanya biashara fulani, anaingia katika duka fulani anafanya toka asubuhi alikuwa na 100,000, jioni ana 200,000, anaweza akasema kwamba leo nimetengeneza shilingi 100,000 faida, na akaiona hata faida ile akaweza hata kuanza kuitumia. Alikuwa na 100,000 na 200,000, hiyo 100,000 ambayo ameitengeneza anaweza akanunua hata vitu, kwa sababu ni pesa ambayo ametengeneza, faida anaiona. Ilipokuja kwa habari ya kuhubiri Injili, si kitu ambacho unakiona kwa mara moja kwamba utaona matunda pale moja kwa moja. Hapana, inawezekana wakati mwingine ukaenda ukahubiri ukarudi, ukajisi wakati mwingine kama kawaida, usisikie wakati mwingine kama kuna badiliko sana ndani yako au ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Lakini ambacho napenda kuhakikishia, Biblia inasema kuna furaha kubwa mbinguni, kuna sherehe mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Mimi napenda kuamini kama hata Yesu siku moja au Roho Mtakatifu angetupa neema siku moja tukaiona mbinguni jinsi ambavyo sherehe hiyo huwa inafanyika kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu, huyamkini tungesikia kuhamasika zaidi. Na wakati mwingine sasa tukitazama katika mtazamo wa kibinadamu, na wakati mwingine tunakwenda na hamna hata anayetambua jinsi gani ambavyo tunafanya kazi ya Mungu, tunahubiria, na unaweza kukuta hata ndani ya kanisa kuna watu kadha wa kadha umekwisha kuwaleta wewe mwenyewe, hata hapa hapa labda VCCT, wewe ni mwana VCCT, na umekwisha kuhubiria watu kadha wa kadha, na wewe umewaleta kanisani watu watano, watu 10, labda hata watu zaidi. Na ni kama vile hakuna mtu ambaye anatambua kazi kubwa unayoifanya, na ni kama vile hakuna mtu anayethamini hiyo kazi kubwa ambayo unaifanya. Ambacho napenda kutia moyo na ambacho kitapaswa kuendelea kuhamasisha ni kuyatazama mambo katika mtazamo wa kimungu, kuangalia katika Jinsi ambavyo Mungu anaangalia katika lens ya kimungu kuweza kuona kwamba anayeiona hiyo kazi ni Mungu mwenyewe, anayethamini hiyo kazi ni Mungu mwenyewe, anayetambua hiyo kazi ni Mungu mwenyewe. Na hata Yesu Kristo kama angalikuwa anaangalia jinsi ambavyo tunaangalia sisi binadamu, nafikiri asingelifika hata kokote kwa habari hata ya huduma na utumishi ambao alikuwa anaifanya. Ukisoma hata katika ile Filipi sura ile ya pili, tutakwenda kusoma mistari kadhaa pale, miwili mitatu, kuanzia mstari ule wa 5, tujaribu kuangalia ile nia au mtazamo ambao ulikuwa ndani ya Yesu Kristo. Anasema mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatua namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kristo alikuwa haoni yale mateso aliyokuwa anakabiliana nayo, alikuwa anaona mwisho wake ni nini, kwamba anajua kwamba uko utukufu. Yeye alikuwa yuko na namna ya Mungu, akaacha namna ya Mungu akawa kama binadamu. Jinsi ambavyo walikuwa wanamdharau wakati mwingine, jinsi wanamuona kama mtu ambaye hafai, jinsi ambavyo wanamuona ni kama mtu asiye na maana kwao, lakini yeye hakatushtamia. Kwani kwa sababu anaangalia mwisho wake ni nini, na anajua kabisa kwamba mwisho uko utukufu, na kwamba mwisho anakwenda kukirimiwa jina lipitalo majina yote. Tufahamu kwamba tunapoendelea kuhubiri, tunapoendelea kutumika, tunapoendelea kuwaleta wengine kwa Yesu Kristo, tukitazama katika mtazamo wa kibinadamu inawezekana tusione wala kuhamasika, lakini tukitazama katika mtazamo wa kimungu na kwamba nini utakuwa mwisho wetu pale tutakapoendelea kusimama kwa habari ya kuhubiri Injili, tutaendelea kuhamasika sana na kuendelea kuifanya kazi ya Mungu, tukijua kwamba Mungu hakika sawa sana kwamba ameahidi atakwenda kuwabariki kila mtu ambaye anaifanya kazi yake, na hasa kwa habari ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Tufahamu kwamba atakwenda kuyabariki maisha yetu. Na jambo la mwisho ambalo tutakwenda kuliangalia siku ya leo ya kuweza kutusaidia, kutuhamasisha, kutupa nguvu ya kuweza kuhubiri Injili ni kukumbuka kwamba muda tulio nao ni mchache sana. Muda tulio nao ni mchache sana. Katika saikolojia ya kawaida ya binadamu, wanasema wakati akiwa anafanya kazi katika namna fulani, akijua kwamba muda anao bado wa kutosha sana, huwa ile hamasa ya kufanya kitu fulani huwa hana. Na ndio maana hata mtu fulani akiwa ni mwanafunzi, kama anasoma akijua bado mitihani iko mbali, nguvu ya kusoma hana. Hata akijaribu kujilazimisha kusoma, anajua kabisa kwamba mtihani ni miezi 6 ijayo, wakati mwingine ile nguvu haipo. Ila sasa pale siku zimekwisha, mtihani ni wiki ijayo, mtihani ni kesho. Hata yule ambaye huwa anasema ana usingizi sana, utashangaa halali tena. Lakini mbona huyu mtu huwa ana usingizi sana? Kwa nini? Kwa sababu siku imekwisha kufika. Na wanasema katika mwili wa binadamu huwa kuna hormones ambazo mwili unaachia kuweza kwenda kuhamasisha mwili kuweza kumalizia kile kitu ambacho kama siku zimekwisha kufika, ili uweze kuwa na energy ya kuweza kukitenda kile kitu kwa mara moja. Kama ni mfanyakazi anafanya kazi, kuna ripoti fulani anatakiwa kuiandika, akiambiwa una mwezi mzima wa kuiandika hiyo ripoti, atashangaa siku zote hana nguvu za kuiandika hiyo ripoti. Atashangaa bado wiki mbili bado hana nguvu za kuiandika hiyo ripoti, bado siku 3 ripoti haipeleke, bado siku moja ripoti iweze kupelekwa. Atashangaa huyu mtu ana nguvu za kuweza kukesha hata usiku kucha. Anapata wapi hizi nguvu? Ni kwa sababu anajua muda hanao tena, ripoti inatakiwa kesho. Kwa hiyo atakuwa na nguvu za ziada, atafanya jitihada ya zaidi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anajua nguvu hanazo. Na hali kadhalika amini, muda hanao wa kuweza kuendelea kufanyia kazi ile. Na mwili ukifahamu kwamba hauna muda wa kutosha, hiyo homoni inaachiwa ndani ya mwili kuweza kuwa na nguvu za ziada kuweza kuimalizia ile kazi ambayo mtu alikuwa nayo. Kazi tulio nayo ya kuhubiri Injili, wana wa Mungu, maandiko yanasema kwamba muda tulio nao ni mchache sana. Na kama muda tulio nao ni mchache sana, na Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake tutumike, bado ni mchana, usiku unakuja, hatutapata nafasi, hatutapata fursa tena ya kutumika. Sasa kama tunajua kwamba muda tulio nao ni mchache, siku tulizo nazo sio nyingi sana za kuweza kuhubiri Injili. Hatujui Yesu anarudi lini, wala hatujui sisi wenyewe tunamaliza safari lini, au mtu ambaye unamwendea wakati mwingine hufahamu kwamba anamaliza lini safari. Utahamasika sana. Unajua kwamba mtu labda kesho yake atakuwa hayupo tena duniani. Siku moja nakumbuka tuliona kuna mtu niliombwa kwamba nikamwombee mtu fulani pale Muhimbili, na Siku yenyewe bahati mbaya nikawa nimechelewa kutoka katika majukumu niliyokuwa nayo, nikamaliza kwenye saa 2 saa 3 usiku, na bado nikasema pamoja na yote yaliyo ratiba, pamoja na kwamba nimechelewa sana, napaswa kwenda. Namshukuru kwamba nikaenda pale Muhimbili na nikapata msaada wa madaktari waliokuwepo pale, wakanipa heshima na fursa ya kuweza kwenda kuonana na mgonjwa. Ilikuwa ni kwenye saa 3 usiku, nikaonana naye, nikaongea naye na nikamwombea, lakini pia alikuwa hajaokoka, nikamuongoza sala ya toba usiku huo kwenye saa 3 usiku hivyo, na baada ya kumwombea nikawa nimeondoka. Naamka asubuhi naulizia habari za yule mgonjwa, naambia amefariki. Baada ya kuwa nimeondoka masaa machache akawa amemaliza safari. Nikawa nimesikia sana kumshukuru Mungu kwamba nashukuru kwamba nilikwenda usiku ule, kwa sababu nisingelikwenda ningesema nitakwenda kesho yake asubuhi, nisingelimkuta tena huyu mtu. Sasa nikasema kama ningalisema kwamba ningepewa taarifa kwamba huyu mtu leo anamaliza safari, nafikiri muda wowote ningeweza kwenda. Siku nyingine namshukuru kwamba tu Roho Mtakatifu aliweka ndani yangu kwamba lazima leo uende, usiende kesho, na nikaenda siku hiyo hiyo. Pia wana wa Mungu, tukikumbuka kwamba wanadamu ambao tunakutana nao muda sio mwingi sana tulio nao, hii jambo kama hili litatuhamasisha pia kuendelea kusimama kwa uaminifu katika kuihubiri Injili. Kumbuka mwana wa Mungu, hatuna muda wa kutosha, hatuna wala watu tunaohubiria huyamkini wao hawana muda wa kutosha pia, na muda tulio nao ni leo, wakati tulio nao ni leo. Na ndio maana hata katika Wakorintho anasema kwamba wakati uliokubalika, wakati wa wokovu ni sasa. Hata mtu ambaye hajaokoka, wakati wa kuokoka ni sasa. Na mtu ambaye anakwenda kuhubiri Injili naye ajue kwamba wakati wa kuhubiri ni sasa. Na ukikumbuka haya, mtumishi wa Bwana, yatakutia moyo na yatakutia nguvu, na utajua kwamba utaendelea kukumbuka kwamba unayo mamlaka na unazo nguvu za kuendelea kuihubiri Injili ya Yesu Kristo. Na haya yote kuweza kuwa nayo, tumeongea katika pointi ambazo nimezitamka zote: kuwa na neno, kuwa na upendo, Roho Mtakatifu, kuwa na mtazamo wa kimungu, lakini pia kuweza kukumbuka kwamba muda tulio nao sio wa kutosha. Haya hayawezi yakatambulika bado pia katika namna ya kibinadamu, hayawezi yakafahamika au yakaeleweka katika hekima ya kawaida ya kibinadamu. Kama nilivyosema, hata mwili kuweza kufanya kazi kwa ziada, huwa kuna hormones ambazo mwili unaachilia, ambapo unamwezesha hata yule ambaye ana usingizi sana akijua kwamba kesho ndio deadline ya kitu fulani, hasinzii, kwa sababu kuna hormones zimeachiwa ndani ya mwili. Na katika jinsi ya rohoni tunahitaji pia homoni za kiroho za kuja kututia nguvu jinsi ya kuendelea kuifanya kazi ya Mungu katika namna, katika kwa bidii na kwa juhudi zaidi. Na sasa haya yote yanawezekana pale tutakapokuwa tumekaa katika hali ya maombi, kuweza kufanya yote haya, kuweza neno kuweza kuwa na nguvu kwetu, kuweza kuwa na upendo wa Mungu kweli ndani yetu, Roho Mtakatifu kuwepo ndani yetu, kuweza kuwa na lensi ya kimungu, kwa mtazamo wa kimungu ndani yetu. Haya hayatokei mpaka pale ambapo tunakuwa tumekaa katika hali ya maombi. Na kwa maana nyingine, kumbuka mtu Mungu, kumbuka kwamba maombi ndiyo chanzo cha nguvu ya mamlaka na nguvu ya kuihubiri Injili. Yaani kama kuna kitu ambacho namalizia katika somo ambalo tumekuwa tukitembea nalo toka siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne mpaka leo siku ya Ijumaa, ambapo tunasema je, unayo nguvu na mamlaka ya kuhubiri Injili? Kitu ya kukumbuka wakati wote ni kwamba maombi ndiyo chanzo cha nguvu na mamlaka ya kuhubiri Injili. Katika yote ambayo unaweza ukayatamka, kumbuka unahitaji kukaa katika maombi. Na ndio maana hata katika wiki hii toka siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa bado tuko katika maombi ya kufunga na kuomba, kutafuta uso wa Mungu kwamba atujaze mamlaka na nguvu kwa habari ya kuihubiri Injili. Nasi tunaamini kwa sababu tumeanza pamoja na Mungu kwa habari ya maombi haya, kwa habari ya mwezi huu wa Go, tunaamini kwamba Mungu atakwenda kufanya na kutenda mambo makubwa ya ajabu kwa utukufu wa Mungu wetu. Kama ambavyo katika kanisa la kwanza mitume, maandiko yanasema walikwenda huku na huku wakiponya na kufungua watu, na ishara na maajabu yakafanyika kupitia mikono ya wale mitume na wanafunzi wa Yesu Kristo. Tunaamini katika mwezi huu na hata baada ya mwezi huu Mungu atatenda matendo makuu na ya ajabu kupitia mikono yako utakapokuwa kihudumu na kutumika, na kupitia katika mikono ya kanisa watakapokuwa kihudumu na kutumika. Bwana akubariki kwa jinsi ambavyo utaendelea kukaa katika hali ya maombi, ili Mungu akapate kukujaza uweza na mamlaka na nguvu za kuweza kuhubiri Injili. Wewe unayo mamlaka na nguvu za kuhubiri Injili. Basi twende tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Asante kwa kuwa Bwana tumeendelea kulitazama neno lako kwamba imetupasa kuendelea kuisema habari yako. Na asante kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana tumelisoma tena siku ya leo, kwamba umetujaza mamlaka na nguvu za kuweza kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Tuko juu ya mamlaka zote za kuzimu na uharibifu na shetani.
Asante kwa ajili ya mamlaka hiyo ambayo umeweka ndani yetu, na asante hata kwa haya ambayo tumejifunza siku ya leo, mambo yawezayo kuendelea kuweka hamasa na nguvu ndani yetu kwa habari ya kuhubiri Injili, kwa habari ya kuisema habari yako, kwa habari ya kutangaza ufalme wako. Mungu wetu na Baba yetu, kwa Roho Mtakatifu utaendelea kuonekana ndani ya maisha yangu, utaendelea kuonekana ndani ya maisha ya kanisa lako na kila mmoja, e Bwana, ukiachilia neema na nguvu, e Bwana, ya kuona uweza ambao Bwana umeweka kwa habari ya kuihubiri Injili, kwa habari ya kuisema habari yako. Asante kwa kuwa kila mmoja, e Bwana, atatembea katika nguvu na katika mamlaka ya kuihubiri Injili. Kila mmoja kokote atakakokuwa akinena, akitenda, mamlaka na nguvu yako Bwana itakwenda kujidhihirisha. Utukufu na sifa ni vyako uliye mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Kumbuka, maombi ndiyo chanzo cha Kristo. Amen.